Kumekuwa na uchepushaji wa fedha za hati fungani ya miundombinu ya Samia, Samia Infrastructure Bond. Nyote mnafahamu kuwa serikali ilikuja na mpango uliodhaniwa kuwa ungekuwa suluhisho la kutatua changamoto ya barabara za vijijini kupitia TARURA, ambako kwenye halmashauri hali ya barabara ni mbaya sana. Sasa hivi ukienda kwenye halmashauri yoyote, ukitoka ile barabara labda inayokwenda halmashauri ukaanza kuingia pembezoni tu, utakutana na tatizo kubwa sana. Barabara ni mbovu sana, hazipitiki. Wakati huu wa mvua hali imekuwa mbaya sana. Sasa bahati nzuri serikali ilikuja na hilo wazo la kuanzisha Samia Infrastructure Bond, na wakawa wanasema Watanzania wawekeze, waweke bondi, na makadirio ilikuwa wakusanye bilioni 150. Kwa bahati njema Watanzania wakaitikia kwa wingi sana, wakakusanya bilioni 323. Kwa maana yake zilidabo ile fedha ambayo ilitegemewa kupatikana. Sasa matarajio yangekuwa sasa utendaji wa hali ya barabara ungeboreka, lakini maskini ya Mungu isivyo bahati, fedha hizo ziko mikononi mwa mafisadi wa Chama cha Mapinduzi. Kilichotokea ni nini? Kilichofanyika kati ya hizo bilioni, kwanza TARURA wenyewe hawakushirikishwa kabisa kwenye namna ya kutumia hizo fedha, kwa hiyo hawajui. Ili wao kujua nini kilichoendelea, inabidi wawaulize CRDB kule fedha zilikoenda, kwa bwana mambo yameendaje huko. Alafu CRDB ndio wawaambie, kulikuwa na moja, kulikuwa na mbili, kulikuwa na tatu. Unajiuliza CRDB ilikuwa inawapa watu gani ambao walikuwa wanafanya kazi huko huko TARURA? Na matokeo yake ni nini? Kati ya fedha zote hizi ni 2% tu ya hizi fedha ndio zimeenda kwa wakandarasi wanaofanya kazi kule TARURA. Yaani wamekusanya bilioni 323, zaidi ya bilioni 300 zenyewe zote hazijulikani zimeenda wapi. TARURA hawajui, barabara wakiziangalia mbovu, hela hawana, na fedha wa Tanzania wamewekeza, na tutakuja kulipa. Hizi bondi za serikali ni fedha ambazo zikiwekwa leo, baada ya miaka kadhaa tunakuja kulipa pesa nyingi sana. Na hizo fedha, Mwigulu Nchemba alikuwa anasema hakuna mtu ambaye atatoa fedha mfukoni. Hii ripoti inaonyesha sio wanatoa, serikali inaiba hizo fedha mifukoni mwa Tanzania, kinyume na katiba, kinyume na sheria, kinyume na kanuni na miongozo ya fedha. Wanazichukua wanazipeleka ambako hakujulikani. Kwa hiyo tunajikuta sasa hivi ndugu zetu wa TARURA barabara hazitengenezwi, hizo fedha ndio zilishapatikana mara mbili ya mahitaji, na kule pesa hazijafika. Sasa kutokana na taarifa hii ya CAG inatuonyesha kuwa kuna dalili nyingi na za wazi za uchepushaji wa matumizi ya fedha yasiyoendana na malengo yaliyokusudiwa. Na hivyo ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe. Moja, tunasisitiza uwajibikaji na uwazi wa haraka. Watu wote, hizi fedha zilijulikana malengo yake. Watanzania waliambiwa kwamba hizi fedha serikali inaanzisha hii bondi, ikapewa jina la rais, yaani kama vile itakuwa ni jambo litakaloheshimiwa sana, lakini fedha zimechukuliwa, zimeibiwa. Sasa kwanza aliyetumia jina lake rais mwenyewe, aidha awe anajua fedha ziliko au basi angalau aonekane anaumia, fedha zilizowekwa kwa jina lake zimeibiwa, hazikwenda zilikokusudiwa. Sasa asipochukua hatua, tafsiri yake itakuwa na yeye mwenyewe ni katika wale wanufaika wa hizi fedha wa moja kwa moja, kwa sababu vinginevyo huwezi kutumia jina la rais alafu fedha zikapatikana, alafu baada ya hapo fedha zikapigwa, alafu hakuna kinachotokea. Adhabu ya juu kabisa inaweza kutokea ikawa ni mambo ya kuona aibu. Lakini jambo la pili, serikali tunapaswa kuwa na maelezo ya kina na majibu kutoka kwa serikali na TARURA kuhusu mwenendo mzima wa fedha hizi ili kuhakikisha fedha za umma zinalinda maslahi ya wananchi na kutumika ipasavyo katika kuboresha miundombinu ya barabara vijijini. Wananchi vijijini hali yao ni mbaya sana. Serikali inapaswa angalau basi kuwaonea aibu wale ambao ilikwenda kuwapelekea majeshi ili kudanganya kwamba wamechukua kura zao.